Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wameniambia niongee kama pacha. Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 ilikuwa siku ya Dominika, saa za mchana, nikiwa mezani nakula chakula, nikiwa seminarini kule Segerea. Kwa bahati, si niseme mbaya au ni nzuri, pembeni simu ilikuwa pembeni pale ambapo nilikuwa nalia chakula, na simu ikaita, na kwa kweli nilijilaumu kwa sababu haikuwa mazoea yangu kwenda mezani na simu wakati wa chakula. Naacha simu chumbani, nikishamaliza kula ndio basi ndio naenda kuangalia simu. Lakini siku yenyewe sijui ilitokea kitu gani, nimeenda mezani na simu hapo, ikaanza kuita namba ni ambazo sio mtu ambaye nimeshaweka jina lake kwenye simu yangu. Kaanza kusema huyu mtu nani anayenisumbua saizi wakati wa kula? Lakini kapokea ile simu. Halo, baadaye nasikia wewe ni mtu fulani? Ndio. Basi na yeye akajitambulisha akasema ni balozi wa Papa. Akaniambia saa 9 nakuomba uje hapa ofisini kwangu. Basi moyo ulienda mbio. Moyo lazima uende mbio kabisa kabisa. Basi nilienda na akanipa hizo taarifa kwamba mama kanisa anataka iwe hivi na hivi, lakini akaniambia pia yupo mwenzako, takuwa wawili. Lakini ni nani hakusema, yeye hakusema kabisa. Basi tukaongea mambo hayo kwa haraka haraka, kwa sababu huyo ambaye anakuja kuwa pacha wangu ameshampangia muda. Kwa hiyo alikuwa anaangalia muda ili kusudi tusije tukagongana pale. Tusije tukagongana pale. Kwa hiyo akaongea haraka haraka na baadaye ananiambia kwamba mambo mengine askofu mkuu atakwambia. Kwa hiyo na muda ule ulikuwa unakaribia karibia wa huyo ambaye atakuwa pacha kuja pale ubalozini. Kwa hiyo nikaondoka zangu haraka haraka. Na baadaye usiku, jioni usiku askofu mkuu alinipigia akaniomba kwamba kesho yake Jumatatu saa 10 nikamuone nyumbani kwake. Kwa hiyo hiyo muda ukaenda, hiyo Jumatatu nikaenda. Kwa sababu ya mambo ya foleni niliondoka mapema kidogo kule Segerea. Niliona kwamba sichelewe, kwamba walau saa 10 alivyoniambia niwe nimefika pale nyumbani kwake. Kwa hiyo niliwahi kutoka kule Segerea, nimefika pale muda bado kama nusu saa hivi na nini. Na kwa sababu pale kwenye makazi yake kuna mahakama ya kanisa na nilikuwa nafanya kazi pia kwenye mahakama ya kanisa, mimi nikapanda zangu kule kwenda kwenye ofisi ya mahakama kule, nikaenda kupekua pekua mafaili huko nikisubiria saa 10 kamili ifike. Saa 10 kasorobo hivi nikasikia gari na nguruma kwa nje huko kuchungulia, nikaona gari imefika, anashuka mtu kwenye gari. Basi akaingia ndani kwenye wakampokea masista wanafanya kazi pale kwa baba askofu mkuu. Basi na mimi nikatoka kule kwenye mahakama nikaenda chini kwenye hapo kwenye mapokezi, ndio nikakutana na Baba Musomba pale. Tukasalimiana, nikamwambia kwamba niko kwenye mahakama huko, nikaona ngoja nije kusalimie. Basi na baadaye akaniambia kwamba askofu mkuu amemwambia saa 10 kamili awe pale nyumbani kwake, na muda ambao na yeye nilikuwa nimeambia kwamba saa 10 niwe pale. Mimi nilianza kucheka na akashangaa kwamba kwa nini ninacheka. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwanza kujua kwamba huyu ni pacha wangu, wakati hakujua. Yeye hakujua. Yeye hakujua, maana alivyoniambia kwamba saa 10 kamili ameambiwa awe pale, na mimi nilikuwa ni muda huo huo. Basi ndio nikajua kwamba pacha wangu kumbe ndio huyu. Kwa hiyo nilicheka cheka tu pale, asielewe ninachocheka. Alishangaa kwa nini nacheka.
Basi tukaendelea kuongea ongea pale na muda ukawa unasogelea sogelea hiyo saa 10. Baadaye hiyo saa 10 Baba Askofu Mkuu ndo akawa amekuja pale sasa pale sebuleni akatukuta, basi akatusalimia. Baadaye ndio akawa ameeleza kile ambacho alichotuitia. Kwa hiyo ndio hapo sasa yeye anajua kwamba sasa mimi ni pacha yake, wakati mimi nishajua kabla. Kwa hiyo ndio anajua pacha yake kwa. Basi ikawa ndio hivyo, Baba Askofu Mkuu basi akatueleza mambo hivi na hivi na hivi, na basi na baadaye akasema mwingine tutaendelea kuelezana huko baadaye. Kwa hiyo ikawa ndio kipindi sasa cha matayarisho kwa ajili ya uaskofisho hapo hiyo ambapo ilikuwa tarehe ile 21 Septemba mwaka huu wa 2021. Kwa hiyo kuanzia wakati huo ikawa basi tunawasiliana kwa karibu kwa ajili ya matayarisho. Ni mambo mapya, ni mambo ambayo yanatisha. Kwa hiyo tukaanza kujitayarisha. Na ile tarehe 7 mwezi wa 7 wakati wa upadirisho pale Msimbazi Center ndio ilivyotangazwa rasmi. Kwa hiyo hakuna waliojua, sisi wenyewe tu tulijua mambo hayo. Basi na baadaye ndio tumekuja kupewa ile daraja. Pacha wangu kama mnavyomjua ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye hapendi makuu kabisa kabisa, na ni mchapakazi. Tumefanya kazi naye kwa karibu, na sasa mama kanisa ameona kwamba inafaa basi akachukue jimbo, alihudumie kama askofu wa jimbo hilo la Bagamoyo. Pacha, nakutakia kila laheri huko katika utume wako mpya. Mwenyezi Mungu akubariki kwa bidii uliyokuwa nayo hapa kwetu Dar es Salaam. Basi tunakutakia kila laheri katika bidii hiyo hiyo ya kuliongoza jimbo jipya. Ni jimbo jipya, kwa hiyo mambo ni mapya na ni mambo sio marahisi, bila shaka hayatakuwa marahisi. Na tena wakati huo sasa wewe ndio mwenyewe. Sasa hivi hapa kabla ukiwa hapa msaidizi kuna aliyeko juu, kwa hiyo unasema kuna huyu maamuzi ya mwisho yako kule, lakini sasa kule maamuzi ya mwisho yatakuwa ya kwako, hakuna aliyeko atakayekuwa juu yako tena. Kwa hiyo tunakutakia kila heri katika hilo, tunakuombea na Mwenyezi Mungu akubariki katika utume huo mpya. Dar es Salaam na Bagamoyo sio mbali, kwa hiyo bado utaendelea kuwasiliana. Ukitoka Bagamoyo kuja Dar es Salaam, karibu sana nyumbani kwa pacha. Kuna chumba kiko pale, sitakufukuza, utapata makazi pale. Wakati unakuja Dar es Salaam kwa shughuli mbalimbali, mikutano kule Teki, basi utakuwa na mahali pa kukaa, walao utaweza kukaa pale kwangu kwa pacha yako. Na Bagamoyo kwa sababu sio mbali, inawezekana naweza kana safari za kuelekea huko kaskazini nikapita Bagamoyo, basi nitapita kukusalimia, na bila shaka utasema hivi wewe ni nani tena? Bila shaka utaniambia hivyo, wewe ni nani tena? Natumaini utaniambia hivyo. Kwa hiyo kipata muda basi takuwa na pita pita pale kusalimia, basi maisha ndivyo yalivyo. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yake anayotenda ndani ya mioyo ya watu. Tunakuombea kila laheri na moyo mkuu, maana kazi ni nzito. Lakini mwaka huu ni mwaka wa jubilei kuu, na kauli mbiu ndio hiyo, mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo unakuwa na matumaini, na unapokuwa na matumaini katika utendaji huo, wala uzito wa kazi unapungua. Basi pacha, kila laheri, Mwenyezi Mungu akubariki katika utume huo wa kuliongoza jimbo la Bagamoyo. Natumaini MC hakuna cha zaidi, ni sasa nimkaribishe, nichukue nafasi hii kumkaribisha Mhashamu sana Askofu Mkuu Ruwaichi, naye aje aseme neno hapa. Baba, karibu.